Kwanza kabisa Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi huwa nina kawaida, ninapenda sana sana utendaji wenye matokeo. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, ninasema haya kwa sababu sisi wabunge ambao tunawakilisha wananchi humu kwenye jumba hili, ni wajibu wetu kuhakikisha ya kwamba zile sauti za walipa kodi walioko nje ya bunge zinasemewa ipasavyo hapa na kuhakikisha kwamba yale wanayoyatarajia kutoka kwetu yanapatikana kwa sisi wabunge kuwa sauti zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninayasema hayo, ninataka nirifae kwanza kabisa Mheshimiwa Waziri na naibu wako, mimi nataka niseme kwa dhati ya moyo wangu, sisimami hapa kwa sababu uko humu ndani, nasimama hapa kwa sababu wewe ni waziri wa matokeo. Wewe na naibu wako nimekufuatilia, tumekaa pamoja, tumeanza bunge mimi na wewe pamoja. Kila wizara unapokwenda, kwa dhati ya moyo wangu, kila wizara unapokwenda unaacha alama. Na mimi nimesema waziri yeyote anayesaidia kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, huyo ni rafiki yangu. Na waziri yeyote ambaye hataonekana anatekeleza ilani, tutamsema hapa mchana kweupe bila kupepesa macho, kwa maslahi ya Watanzania waliotutuma huko nje. Mheshimiwa Mchengerwa, wewe ni waziri wa vitendo na unayeangalia matokeo. Kwa hilo ninakupongeza kaka yangu. Na niseme kwa dhati, una watendaji wazuri. Mimi unajua nimeshatumikia hiyo kamati kama mwenyekiti. Una katibu mkuu mwadilifu na mchapakazi Shekilage na manaibu wake wote wawili, akiwemo huyo naibu aliyeteuliwa hivi karibuni mwanangu Ima. Ni watu wazalendo wanaotaka kuhakikisha kuona nchi inakwenda mbele. Lakini mna CMO mchapakazi na mcha Mungu dada yangu Grace Magembe. Sasa dream tulionayo Mheshimiwa Mwenyekiti ni kuhakikisha ndoto za Rais Daktari Samia katika sekta ya afya zinatekelezwa, na Mchengerwa umeanza. Naomba uchukue kalamu na karatasi nitoe ushauri wa mambo yafuatayo. Kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, bunge hili, bunge la 12, tumetunga sheria ya Universal Health Coverage kwa nchi nzima. Kwa dhamira safi ya bunge hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, wabunge hawa waliangalia maslahi ya umma kwa pamoja, wakakubaliana ndani ya bunge hili, tukatunga sheria ya kuhakikisha wafugaji, wakulima, wavuvi, wafanyabiashara na wafanyakazi wa taifa hili wanapata huduma ya afya nchi nzima bila kubaguliwa. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nikwambie kaka yangu Mwanyika, Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, mama huyu tumpe haki yake, alikuwa mstari wa mbele kuhakikisha tulipotunga sheria hii kwa ujasiri mkubwa na uzalendo, mama yetu rais wetu akaisaini mswada ule, ukasainiwa ukawa sheria tayari kwa ajili ya utekelezaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninasema haya kwa sababu ilani ya Chama cha Mapinduzi, ilani ambayo imeiweka serikali hii madarakani, imetekeleza kwa vitendo ujenzi wa zahanati zaidi ya maelfu huko kwenye majimbo yetu. Umejenga vituo vya afya zaidi ya maelfu huko kwenye majimbo yetu. Umeimarisha hospitali za wilaya, hospitali za mikoa, za kanda, rufaa na hadi taifa, na kuhakikisha ya kwamba vifaa tiba vinapatikana. Sasa swali langu la msingi, rais wetu anataka kuacha Watanzania wakiwa na afya. Mheshimiwa Mchengerwa, kaka yangu, wewe ni waziri ambaye wa matokeo, ninakutaja hapa na dunia ijue na taifa lijue. Na kwenye hili usiniangushe, ili kauli yangu isiende kusutwa huko na watu mtaani. Ninakuomba, tumeshatunga sheria ya bima ya afya kwa wote. Tunampaje Mama Samia tabasamu kuhakikisha ya kwamba bima ya afya kwa wote inakuwa financed na vyanzo vinavyoeleweka vya mapato, ili tuwasaidie Watanzania maskini na watu wasio na kipato cha kutosha waweze kupata bima ya afya kwa wote. Mheshimiwa Mchengerwa, nataka niseme kwa dhati ya moyo wangu, hotuba yako imenigusa. Umesema kwa uzalendo na ujasiri mkubwa kwamba mambo ya afya sio mambo ya anasa, Wala sio mambo ya kucompromise, ni mambo yanayogusa ustawi wa taifa letu katika masuala mazima ya kuwa na productive nation ya watu wenye afya wanaoweza kuzalisha na kuleta tija ya kimaendeleo na kiuchumi katika taifa letu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mawazo yangu ni kwamba nimefanya statistics kupitia Mamlaka ya Mawasiliano na kusoma ripoti za BOT. Tanzania kwa mwaka mmoja ina rekodi transaction bilioni 6.3 za watu wanaofanya transaction katika mitandao ya simu na katika transaction zingine. Wastani, nimefanya mahesabu, wastani kwa mtu mmoja anafanya transaction mara 100 kwa mwaka, na fedha zinazopita kwenye transaction hizi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka ni trilioni 158.4 fedha zinazoonekana kwenye transaction kwa mwaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi kuna swali sisi wa Tanzania tunajiuliza, bunge hili tumekaa hapa kwa maslahi ya watu huko nje. Hivi Mheshimiwa Mwenyekiti, Mchengerwa, mnasubiri nini kuja na platform kwenye nchi? Sio mkaende mkalete tozo mpya zitakazowapa Watanzania mzigo, hapana. Lakini ninakuja na mawazo, njooni na coding system ambayo itatumia teknolojia ya kisasa, muhakikishe sisi Watanzania na sisi tunaosemea kwa niaba ya Watanzania, Watanzania wako tayari kufinance bima ya afya kwa wote. Wanachosubiri Watanzania ni kupewa directives na sisi wabunge na serikali ili watu wetu waweze kupata bima ya afya kwa wote. Mheshimiwa Mchengerwa, mtu akifanya transaction ya milioni 3, kuna Mtanzania gani ukimwambia achangie shilingi 10 au shilingi 30 kwa ajili ya bima ya afya ya nchi yake katika kila transaction anayofanya kwa mwaka? Ninataka nikuhakikishie kwa hesabu hizi mnaweza mkakusanya trilioni 4 mkafinance bima ya afya kwa wote. Watanzania wakienda hospitali wasiambiwe dawa kanunue duka fulani. Watanzania wakienda hospitali wakute madaktari wamejaa wakiwahudumia Watanzania. Watanzania wakienda hospitali wakute mitambo ya kuwapima magonjwa yao ipo. Mheshimiwa Mchengerwa, nataka nikwambie kaka yangu, hili mimi ninakwambia, na kwa kweli usipokuja na majibu nitakubana kwenye shilingi ya wizara yako. Kwa nini msitekeleze platform hii ya kuhakikisha mnachukua shilingi 5 5? Mimi leo ukinikata shilingi 10 nikapata afya bora, mimi na watoto wangu nitakuwa mmenisaidia kuwa na afya bora itakayoniwezesha kwenda kuwekeza na kuzalisha uchumi katika taifa langu. Ni mawazo yangu Mheshimiwa Mwenyekiti, watumie platform hii ya hizi transaction. Mheshimiwa Mwenyekiti, na nataka nikwambie Mchengerwa, wapo vijana wa Kitanzania wako tayari kuwaletea teknolojia wakawapa platform mkamonita ile. Na hili Mchengerwa, msilifanye blindly. Waiteni MNOs wote kwenye nchi hii, mobile network operators, wakalisheni na Mheshimiwa Rais wa nchi, muelewesheni Rais Samia ni msikivu. Hapa mtakuwa mmemsaidia rais kupata fund ya kufinance bima ya afya kwa wote. Na Mchengerwa kaka yangu, ninakwambia utakuwa umeacha legacy kwenye taifa hili, utasababisha rais aache legacy kwenye taifa hili, utasababisha wizara yako iache legacy, Watanzania watakukumbuka. Na mimi nataka nikwambie, mkienda kutekeleza jambo hili, kama kuna mahali mnafikiri mnakwamishwa, njoo tuambie wabunge, ni wajibu wetu. Kama kuna wizara inataka kukwamisha utekelezaji wa ilani, tutakuja hapa kuwaambia mchana kweupe. Na ninayasema haya, ninafurahi naibu waziri wa fedha yuko hapa. Tunawaomba Wizara ya Fedha na wizara zingine, kasaidieni Wizara ya Afya waweze kuanzisha hii platform. Tena Mchengerwa anakwambia ikaanze kesho na si kesho kutwa. Bima ya afya tutakapokuja bunge lijalo, mtuambie wafugaji wa Dr. Bashiru wangapi wameingia kupitia transaction hii na platform hii ninayoiongelea.
Asante.